Kinara wa ODM Raila Odinga amewaahidi viongozi kutoka kaskazini Mashariki kuwa ataimarisha usalama katika eneo hilo, haswa katika mpaka wa Kenya na Somalia. Raila ambaye alifanya mkutano na viongozi walioongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani amesema kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais atazidisha miundomsingi katika eneo hilo ili kupanua maendeleo.
Your Excellency.
Kinara wa ODM Raila Odinga aliendeleza juhudi zake za kutafuta kuungwa mkono katika azma yake ya urais kupitia vuguvugu la Azimio la Umoja. Leo akifanya mazungumzo na vikundi tofauti wakiwemo wanasiasa kutoka kaskazini mwa nchi wanaoegemea mrengo wa Upya unaoongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani. Odinga akiahidi kutatua masuala ambayo miaka nenda rudi yametatiza shughuli za maendeleo katika sehemu hiyo ya nchi.
We know issues of education, issues of infrastructure, issues of livestock, water, health, security are really pertinent issues that we need to deal with in this region.
We'll support you because our president and our friend wants you to be elected. Kenyans wants you to be elected, and you have a history of your relating with this region.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na waziri Ukur Yatani wakisema watamuunga mkono Odinga katika azma yake ya kumrithi Rais Kenyatta.
We want to deliver all the members of parliament. We want to deliver all the governors if possible. We want to deliver even all the MCAs so that is a government that's going to, even at the county level, it'll be your government, headed by your people, headed by people who voted for you.
Sisi tumekaa chini kama wafugaji, tukasema this time round we cannot be in the cold. This time round we must be at the high table where the decision is being made in this country. We have been second class citizen in this country as far as decision is made at the high level. Lakini leo tumejipanga.
Na huku vuguvugu la Azimio likiendelea kuungwa mkono na wengi, Odinga alikuwa na ahadi kochokocho kwa watakaoshindwa kwenye uchaguzi.
There will be an opportunity for everybody. We must have a win-win, create a win-win situation. So if you're not elected as an MP, some of the jobs for you. If you're not senator or women rep or governor, there will be a position for you going forward. But let us remain in the movement. Don't run away and now go elsewhere, kule kwa maadui wetu.
Kadhalika, Odinga alifanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Kilifi na kutoa jawabu la mgogoro wa vyama mbalimbali kusimamisha wawaniaji tofauti katika eneo moja.
Eneo zingine itakuwa ni ya ODM peke yake. Eneo zingine itakuwa ni ya Jubilee. Ingine tutafanya mchujo pamoja, alafu tunakubaliana kama ODM imepita ni ODM. Wa Jubilee wote watapigia huyu wa ODM. Kama ni Jubilee na hivyo hivyo.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo wakisema wataendesha misururu ya mikutano ya kisiasa kumpigia debe Odinga. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.